Sema amen. Sema amina, watu wa Jehova. Kuna mahali walikuwa wanaonana, anapeleka shida zake kwa siri, anaombewa. Mke wa Pilato anaondoka. Mwanahistoria mmoja anasema kuna wakati Pilato alitakiwa kutolewa ndani ya Israeli, lakini mke wa Pilato alienda kwa Yesu akaomba, Waisraeli wakamkubali tena Pilato kwa maombi ya Yesu aliye hai. Huyo huyo aliyesaidiwa akamsaidia Kristo hukumu kwa Pilato, akasema achana na huyo mtu, wewe unamhukumu, aliwahi kukusaidia wewe, alikupa kibali huyo. Walikukataa Israeli. Historia inaonyesha Pilato hakuwa Mwisraeli, alikuwa ametoka Rumi. Waisraeli wakasema huyu aende kwao, lakini mke wa Pilato akaenda kwa siri kwa Yesu ndani ya ile miaka mitatu ya kazi ya Yesu aliye hai. Alipomwambia akapewa upako wa kibali cha Jehova. Pilato aliposimama kwa Israeli, Israeli wakasema aishi ndani ya Israeli, huyu ni kiongozi wetu tena. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzio, navunja mihuri ya giza. Biblia inasema ya kwamba akafa, akazikwa, akateseka, akapelekwa kwenye kaburi. Wale wale waliokaa vikao vya kumuua wakarudi kwa Pilato wakamwambia, yule jeuri alisema atafufuka. Kumbe Pilato ameshahama upande wao, yuko upande wa Jehova. Akawajibu kwa jeuri na wao akasema, si mna askari? Nendeni mkalilinde kaburi liwezavyo, vile muwezavyo, kalindeni hilo kaburi. Hapa kuna tofauti ya kipointi ya Kiswahili na sentensi ya tamko waliloenda nalo kushtaki. Hapo hapo ndipo ambapo naye Roho akakanyagia hapo hapo, sema amen. Na Pilato akakanyagia hapo hapo. Wanaingia kushtaki, wanasema tuende tukalilinde kaburi. Yaani wasimlinde Yesu, wakalilinde kaburi. Naye Pilato anasema kalilindeni kaburi, msimlinde Yesu, kalindeni kaburi mjuavyo. Maana yake hiyo tayari imeshaonyesha huyu Yesu hawezi kulindwa na mwanadamu, hawezi kulindwa na mwanadamu. Sentensi imewaponyoka kwenye midomo yao. Walijifanya wanaenda ni majeuri, kumbe wanaenda kumshtaki yeye ni jeuri kuliko majeuri. Ayayayayayayaya. Sema amina, watu wa Jehova. Wamama sema amina, wasichana sema amina, wababa sema amina. Haleluya. Watoto sema amina. Biblia inasema wakaondoka, wakaenda na maaskari, wakafika kwenye kaburi. Walipofika kwenye kaburi, wakaleta bonge la jiwe, wakaliweka kwenye mdomo wa kaburi. Halafu wakaanza matambiko yao. Historia ya mambo ya kale inaonyesha walifanya tambiko kabla ya kuondoka kaburini. Tambiko lao ndilo linahusisha maandiko tuliyoyasoma, mstari wa 66. Biblia inasema ya kwamba wakati wamemaliza, wako kanisa, dini. Sema amen. Kuna dini na kuna serikali. Maana yake kuna makuhani, sema amen. Alafu kuna maaskari waliotolewa na serikali ili walinde. Wakafanya matambiko kwenye lile kaburi. Eneo la kaburi likachafukwa na matambiko ya wanadamu. Halafu wakaweka kiapo, wakachukua mihuri miwili ya dini na serikali, wakagonga kwenye jiwe, wakagonga mihuri miwili, tambiko limekwisha. Maana yake chochote unachofanya lazima uweke sahihi ya kwamba hapa nimemaliza, hapa nimekamilisha. Na kawaida ya mihuri duniani kote, translation yake ni hii.
Muhuri popote unapouona duniani kote, hata hapa Mbagala, ukiona muhuri ujue tafsiri yake ni hii: limeamriwa hivyo lisibadilishwe neno. Yaani hivyo lilivyoamuliwa lisibadilike neno, hivyo ndivyo lilivyoamuliwa. Maana yake wanapogonga muhuri, wanagonga ya kwamba Yesu amelala, alisema atafufuka, lakini vile tumemlaza, limeamuliwa hivyo lisibadilike neno. Maana yake Kristo aendelee kulala msalabani kwenye kaburi walilomlaza dini na wanafiki wa ulimwengu. Biblia inaniambia ya kwamba wakati amelala Kristo, wakaanza kujigamba, wanasema tumemweza, wanasema tuone kama atafanya na tuone kama kweli atafufuka. Tumemtaja Mungu wa ulimwengu amdhibiti, tumechukua kwa ulimwengu wa magano, tumegonga na mihuri ili asifufuke, tutaona jeuri yake. Wanacheka kicheko cha dharau mbele ya Masia. Biblia inaniambia ya kwamba wakati wanafanya yote hayo, Yesu alikuwa amenyamaza kwa sababu saa yake bado haijafika. Nataka nikwambie mpendwa wangu, katika maisha yako adui yako anaweza kufanya vitu vingi. Anaweza kuweka mbwembwe, anaweza kukunyoshea mabaya, anaweza kusema mabaya juu yako na chochote hakijampata, lakini kumbe ni wakati haujafika wa wewe kuinuka mbele yake. Wanaweza wakakuzomea leo, lakini kesho hawatakuzomea kwa sababu wakati wako umefika. Lakini kabla ya hatua yako kufika, kuna wengi watakutishia, kuna wengi watakuzomea, kuna wengi watasema mabaya, kuna wengi watakukalia vikao, wengine watakupeleka na jela hata hauna hatia, lakini kumbe ni wakati haujafika. Yesu akawa amenyamaza. I want to tell you, the servant of the Lord, wakati mwingine mahali hapa kuna kitu unaweza kukwama na Mungu unamuomba na wengine unawaombea wanapokea, lakini wewe umekwama. Ni wakati tu, just waiting, just waiting. Saa inakuja, hatua chache utafika, na ukifika watanyamaza kimya. Waliobeba watu wako watawarejesha tena. Wewe ni kunyamaza, acha kupigana na watu kwa visasi. Wewe nyamaza tu na usiongee maneno mengi na watu. Wewe kimbilia sana hapa, semelea chochote hapa, mwambie Bwana wananinyanyasa, Bwana wananifanya empty, hawa watu wananitukana, nimesikia wanasema maneno yao yanayoniumiza. Ukishtaki hapa, ukitoka nje unanyamaza. Ni kama haujaumia, lakini moyo wako unatoa damu, unavuja mateso. Biblia inaniambia ya kwamba watu wa Mungu, wakati ulifika sasa, mbingu zikatetemeka. Saa ikafika ambayo Jehova kwenye kiti cha enzi anasema time imefika, mwana wangu niliyemtuma duniani ili atukuzwe. Malaika mko tayari? Maandalizi yenu yako tayari? Gabrieli na Mikaeli wanasema ya tuko na wako tayari, vikosi vyenu viko tayari. Jehova anauliza, makamanda wanasema ya tuko tayari. Acha nihubiri kidogo hapo. Biblia inasimulia, inasema mbingu ikafunguka, maana saa imefika. Mbingu ikafunguka, mbingu ikafunguka. Na mbingu ili uone imefunguka, Biblia inasema malaika wakaanza kushuka, wanaenda eneo la tukio, wanaenda penye kaburi, alafu wengine wanapanda, wanapeleka habari kwa Jehova.
Wengine wanashuka wanaenda kuandika kinachotokea kwa historia tangu ulimwengu kuumbwa. Mwana wa Adamu alipotumwa msalabani kuwa sadaka isiyo na dosari ili kamwokoe mtu mwenye dosari, anauawa kwa sababu ya kuwa damu ya kutakasa walimwengu, walimwengu waliopotea, walioteswa, walioharibika, walionyanyaswa, waliopewa magonjwa, waliopewa dhiki na tabu. Damu isiyo na hatia, sadaka isiyo na dosari imetoka kiti cha enzi kwa mpango wa Jehova El Shaddai, imeshuka duniani na kubali kufa ili watu wawe salama. Ndiyo maana tuna ujasiri wa kusema lolote linalokusumbua leo, mihuri yao tutaivunja vunja katika jina la Yesu aliye hai. Watu wa Mungu, sema amen. Mwambie mwenzio navunja mihuri ya giza. Sema amen. Na pepo nataka unyamaze, nataka kuongea neno la Bwana. Nyamaza kimya. Nataka kuongea uweza wa Jehova. Saa ya kutoa pepo bado, saa hii ni ya neema. Saa hizi ni neno, usituchanganye. Sema amen. We kaa umo umo, nani alikutuma? We kaa tu. Alafu utatoka saa tukisema ondoka. Saa hizi acha tusikilize neno. Haleluya. Siwezi kukatisha neno kwa sababu eti kuna pepo. Hakuna kitu. Sikiliza neno. Neno. Watu wa Mungu, neno inakufanya ushinde mara saba. Sema amen. Mtu wa Mungu sema amen. Biblia inaniambia ya kwamba wakati wanashuka malaika, saa inaangaliwa ya kwamba karibu anainuka mwana wa Mungu, Simba wa Yuda, kamanda komando, mfuzu aliyekufunzu vitu vya ajabu, ambaye peke yake sauti yake ilisikika kwenye anga ya Jehova El Shaddai. Wakati Jehova ameinuka kwenye kiti, anasema kila kitu kinyamaze. Hakuna mziki, hakuna sifa. Masherafi walikosa kazi. Kina Gabrieli wakasema acheni kulinda, hakuna kutumwa. Mikaeli, upanga wako weka chini, nyamaza kimya. Nina swali mbele yenu, nani ni mtume? Nani atakwenda kuokoa ulimwengu? Watu wote, viumbe vyote vikainamisha kichwa, hakuna kilichopandisha. Mungu anaangalia, wote wako kimya. Hakuna cha kamanda wa vita Mikaeli, hakuna malaika mkuu, hakuna wazee 24, hakuna wenye uhai wanne, wote wamenyamaza. Mbingu ikaigia ganzi ya kunyamaza, kila mtu amenyamaza. Baba na mtoto waliangaliana. Walipoangaliana, mwana wakati ule haitwi jina tunalomwita, alikuwa anaitwa Neno. Walipoangaliana na mwanaye, mwana akapaza sauti. Katikati ya ukimya sauti ikapenya, nitume mimi, nitakwenda duniani, nipe vazi la kuvaa, nipe vazi, gwanda la kazi na kwenda. Akapewa ovaroli. Unapenda nikwambie ovaroli alilopewa na Jehova? Unataka kulijua? Ni mwili wa kibinadamu. Mungu akapewa ovaroli, akavaa mwili wa kibinadamu. Huu mwili ni ovaroli la kazi, ndio maana liko duniani, kwenye dhiki, kwenye tabu, kwenye magonjwa, kwenye shida. Halafu baadaye unakufa, unaacha, halafu unavikwa mwili usio ovaroli wa kutokea auti. Ukitaka kuprove maneno haya, the Bible says, Jehova akipiga panda, tutavua overoli, tutavaa mwili mpya wa kwenda kwa Baba. Haleluya! Haleluya! Akapewa gwanda akashuka. Biblia inasema masaa yalipokaribia, wakatumwa vikosi vya kazi, field force ya heaven, fanya fujo uone ya mbingu za Baba. Sema amina watu wa Jehova.
Makamanda wakashuka duniani, wakaenda eneo la tukio. Walipofika kaburini, Biblia inasema upepo ukaanza, alafu tetemeko likaanza. Vijana wa kazi wameingia, wanasurvey, wanaweka vitu sawa, maana mfalme karibu anainuka. Akiinuka asione kipepo, asione kinani, vyote vikae mbali, alafu ainuke aende zake. Wale malaika, Biblia inaniambia mmoja akakaa kwenye kichwa na mwingine akakaa kwenye miguu, ambako kuna jiwe lililogongwa mihuri lisibadilike neno. Haka kalikokaa kwenye jiwe, akili zake ninahisi zilikuwa kama za Mwansasu, za bangi bangi, maana alipokaa pale akaona hili jiwe litaniletea mazingaombwe, akalinyenyua lile jiwe, akalitoa kwenye mdomo pamoja na maneno yake, akaliweka pembeni pamoja na mihuri yake, vyote akaviweka pembeni. Akarudi penye mdomo akakuta kuko right, akaliangalia tena jiwe, akaona hili lina matambiko, litarudi hapa. Akaliendea, akalikalia ili lisirudi tena pale. Piga kelele, sema fire! Haleluya! Akalikalia. Dakika zinaeleza, malaika wakajipanga. Saa ya mfalme kuinuka kutoka mauti imefika. Zilipojipanga, mwana wa Adamu, tarumbeta inapigwa, Hosana ajae kwa jina la Bwana, aliyeshinda mauti na kuzimu, aliye sadaka ya kweli kukomboa ulimwengu. Haleluya! Shangwe kwa mwanadamu aliyepoteza uhai wake, amerejeshewa tena. Haleluya! Wakati kimefanyika hicho, malaika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nuru, hawa watatu ndio walikuwa vihelele. Badala ya kukaa ulimwengu wa roho wakatoka. Wakatoka wakajionyesha kwa watu. Wale watatu walitosha kushughulikia maaskari wote wa Rumi, maaskari wote wa Israeli wakijitokeza. Hawa wakajionyesha. Sema amen. Mtu wa Mungu sema amen. Biblia inaniambia ya kwamba muda mchache tetemeko linaendelea. Wale waliolala maaskari, usingizi umekuwa mkubwa, maana wamekesha karibu kuna pambazuka. Lile tetemeko likawaweka wawe macho ili waone kinachotokea, wasije wakasema tulilala. Tetemeko linawaamsha kana kwamba oya, amka mwanangu, kuna ngoma nzito inaenda kuinuka. Wakati wanarukaruka, vile walivyovishika mkononi, ikiwemo mikuki na marungu waliopewa ya kwamba Yesu akiinuka muweni tena, ili litimizwe lililogongwa kwenye mjiwe, muhuri wao lisibadilike neno. Lakini hawakujua ratiba ya Bwana. Kumbe mawazo ya Mungu yako juu sana, mawazo ya wanadamu yako chini sana. Biblia inasema mwana wa Mungu akainuka, akainuka. Makamanda wamepiga saluti. Mwana wa Adamu anatoka kwenye mauti, ameshinda, anaondoka. Tetemeko linafanya kazi yake, lakini mwana wa Mungu anainuka mbele yao, mbele ya wale askari wanamwangalia, huyu kweli ameinuka. Aisee, ni yeye mwenyewe Bwana. Aisee, ni yeye, ni yeye kabisa, sio photocopy, ni yeye. Wanamuona anatoka, wanataka kushika mikuki, hawana uwezo, maana tetemeko linawatetemesha. Hata rungu walizoshika zimedondoka, pamoja na ujasiri walionao. Walikuwa wameaminiwa kwa ukamanda, lakini kumbe mbele ya kamanda lazima waonekane ni tupu, hawana chochote. Wanamuona anainuka mbele yao. Saluti zimepigwa na malaika wa vita, kamanda aliyeshinda.
Alikubali uchafu wa dunia uwe mabegani mwake, anapita mbele yao, hawana cha kufanya mbele yao, ameinuka mbele yao, wanamwangalia, ni kweli ni yeye huyu, sio photocopy, ni yeye yule mwanana ambaye amewekewa taji na Bwana, anapita mbele yao, ameinuka mbele yako, anapita mbele yao. Nataka nikwambie, mihuri ya giza ikavunjwa. Hakuna historia inayoonyesha mihuri imewahi kuvunjwa zaidi ya Yesu tunayemhubiri na mtumishi wa Mungu Daniel. Biblia nzima utaikuta mihuri inaahirishwa kwa kina Meshaki, Abednego, Danieli. Hizo zote ni koo za kwetu, watoto wa Mungu.
Amen.
Alafu Yesu anafunika mfuniko, mihuri ikavunjwa.
Amen.
Leo tunavunja mihuri iliyopigwa kwako, mihuri iliyowekwa na adui zako. Kuna mtu naongea naye amegongwa muhuri, wabaya wameandika familia yake isije ikainuka hata siku moja, wamegonga muhuri. Anajitahidi kutoka, lakini kumbe ni muhuri umegongwa, lisibadilike neno. Anataka awe tajiri, wamegonga, hautakuwa watu wamechukua heshima yako, wameipeleka kaburini, alafu wameweka jiwe, wamegonga muhuri, lisibadilike neno. Mwingine hata sura yake wameikamata, itakuwa ya maudhi kwa yoyote anayemwona, pamoja na urembo alionao, lakini hawezi kupata vitu fulani kwa sababu wabaya wameichukua, wameipeleka kaburini, wameifukia na jiwe, wameweka matambiko, wakaweka sahihi yao, lisibadilike neno. Na mpaka unafanya vitu, lakini ule muhuri unakukataza, maana wamesema lisibadilike neno. Mwingine anatafuta fedha, japokuwa ana kazi nzuri, ana biashara nzuri, lakini watu wamebeba fedha zako ulimwengu wa roho, wamezipeleka kaburini, wameweka jiwe, wamegonga muhuri, lisibadilike neno. Unatafuta, lakini utafutaji wako tofauti na kipato unachokipata. Tofautisha maendeleo ulionayo na kipato unachokipata, haviendani, kwa sababu kuna watu wamebeba maendeleo yako, wameyapeleka, wamegonga muhuri, lisibadilike neno. Mwingine ana kazi, kazi wameipeleka, wameigonga muhuri, lisibadilike neno. Wametoa sadaka, wanasema hii kazi isimpe faida. Unaheshimika, unakupa watu heshima na kazi, na ni kweli ukipita kwa watu, lakini matatizo ya madeni ya fedha ulionayo ni siri yako mwenyewe, kwa sababu wabaya wameenda, wamechukua kazi, wameisema kwenye matambiko yao, wameibeba, wameiweka kaburini, wameweka na jiwe, wamegonga muhuri, lisibadilike neno. Wengine ndoa kila siku zinaharibika kwa sababu watu wamebeba ndoa, wameichukua, wamepeleka kaburini, wameweka jiwe, wamegonga muhuri, lisibadilike neno. Wengine mahusiano yao yamekwenda ukoo na ukoo na ukoo, shangazi ilikuwa, shangazi imefanya, mama mdogo. Hata ukiolewa unaachika, unaenda kwa mwingine ni tabu, afadhali wa kwanza, kwa sababu kuna watu walikaa kikao kwa ajili yako, wakabeba mahusiano yako kwa wivu, kwa sababu una nyota ya kupendwa, wakaiharibu, wakapeleka kaburini, wakagonga muhuri, lisibadilike neno. Nataka nikwambie mtu wa Mungu aliye hai, kwenye madhabahu ya Bwana, Bwana amekuleta leo, ameona muhuri uliogongewa, na kuanzia sasa nasimama kama nabii wa Mungu aliye hai, nisiye na faida kwenye ulimwengu huu, Natumikishwa tu na Bwana aliye hai, nategemea mamlaka za Jehova aliye hai. Kupitia mamlaka hizo nataka nikutamkie neno jema, pamoja na mihuri waliokugongea, lakini leo ipo neema na upako kwenye madhabahu ya Bwana. Natamka mbele yako, utainuka mbele yao, utainuka mbele yao, pamoja na mihuri na kaburi lao na jiwe lao, lakini kuna mtu atainuka mbele yao. Utapata mtoto mbele yao, utanyonyesha mbele yao, utapata fedha mbele yao, utaponywa ukimwi mbele yao, utainuliwa cheo mbele ya wanaokukataza usiinuliwe cheo, utapata kazi mbele yao. Kama Yesu alivyoinuka mbele yao, na wewe utainuka mbele yao, utajenga mbele yao. Wale wale wanakunyanyasa kwenye nyumba zao, utainuka, utajenga, utamiliki mbele yao. Kuna mtu atainuka mbele yao, atawekewa mikono ya baraka mbele yao. Yule yule wanasema kwao ni maskini, nyumba walizojenga zimesendema, zimeegama, zimeyumba, lakini wewe utainuka mbele yao, utajenga mbele yao, watake wasitake, utainuka mbele yao. Nasema kama Yesu alivyoinuka, utainuka mbele yao, utavunja mihuri ya giza katika jina la Yesu aliye hai. Navunja mihuri iliyokuwekea mabaya, navunja mihuri iliyokuwekea mabaya, navunja mihuri iliyokuwekea mabaya, mihuri iliyosema usiolewe, navunja katika jina la Yesu aliye hai. Navunja mihuri iliyosema wewe usipandishwe cheo, navunja katika jina la Yesu aliye hai. Mihuri ambayo imekuweka kwenye sadaka, navunja kuanzia leo. Utapata kazi mbele yao. Are you get my point? Mbele yao, mbele yao. Alafu nakurudishia hii sadaka. Shika hii neno la kinabii. Sisi hatujazoea tu kupokea mbele yao. Sikiliza nikwambie, mumeo atarudi mbele yao. Hao hao waliomtorosha atarudi mbele yao, atasema narudi kwa mke wangu, atarudi kwenye familia yako katika jina la Yesu aliye hai. Wale wale waliokamata elimu ya familia yako, familia yako itafaulu mbele yao, itaingia chuo kikuu mbele yao, itatoka kusomeshwa mbele yao. Hata kama hauna fedha watasoma kwa jina la Yesu aliye hai. Maana kusoma hakutegemei fedha, kusoma ni mpango wa Jehova. Utasomesha mbele yao katika jina la Yesu aliye hai. Hata wakatae, wewe utasomesha. Hata wakatae, wewe utasomesha. Hata wakatae, wewe utasomesha. Mtu anayeamini aseme fire. Mtu anayeamini aseme fire. Ngoja nikwambie, sura yako naondoa walichokipanda, muhuri waliougonga na ufuta kwa damu ya Yesu. Na kuanzia sasa linabadilika neno, sivyo walivyokutamkia. Kuanzia leo sivyo utakavyokuwa. Laana zao tunazifuta katika jina la Yesu aliye hai. Walivyotamka vibaya juu yako leo tunaviambia lazima vikataliwe, lazima viende vilikotoka. Tunawarejeshea walivyovituma kwako, virudi kwao mara saba, mara saba, mara saba. Piga kelele, sema yo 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 yo. Haleluya, haleluya. Nasema utanunua gari mbele yao. Utaongeza duka lingine na lingine na lingine na lingine, manne mbele yao. Utapandishwa cheo mbele ya Unaangazia wao, unawaongoza wao, utachukua mbele yao. Nasema utachukua mbele yao. Wai! Wamesema watoto wa mama huyu wana mikosi ya mama yao. Nataka nikwambie, utawaibisha mbele yao. Wewe ambaye wamesema mna mikosi, utaanza kuwatunza, utaanza kuwapa hela, utaanza kuwapa chakula, maana kwako imebadilishwa historia. Unainuka mbele yao, hata kama kuna mizimu, unainuka mbele yao. Hata kama walitoa sadaka, unainuka mbele yao. Hata kama walikufunga kwenye ile miti mikubwa, wakakufunga, leo natangaza zile